Afrika, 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 Afrika.
Mtazamaji wa TechAfrica TV, kama kawaida nimekwambia tupo bado kwenye maonyesho ya Sabasaba yakiwa ni maonyesho ya 45, na sisi kama TechAfrica TV tunakuletea kila kinachojiri door to door, kila kinachotokea hapa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere. Na sasa tupo na watu wa usalama kutoka Jeshi la Polisi Tanzania, na nipo na kiongozi mkuu kutoka Jeshi la Polisi. Kiongozi, heshima yako.
Salama, habari za kwenu?
Habari za kwetu, salama kabisa.
Karibuni sana kwenye banda letu la Jeshi la Polisi.
Asante sana, na sisi tumekaribia, tunakushukuru sana. Ni jina tafadhali?
Mimi naitwa David Misime, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania. Na wakaribisha kwenye banda letu. Kwanza niwaambie wananchi kwamba jukumu letu kama Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ni kuhakikisha kwamba viwanja hivi kwenye maonyesho haya yanakuwa salama kuanzia ile tarehe 28 ilipoanza hadi tarehe 13 atakapomalizika. Kwa hiyo sisi tumedhibiti uhalifu ndani na nje kuhakikisha kwamba wanaoingia hapa wanafanya shughuli zao kwa amani na utulivu, na kwamba tunawapa elimu ili waweze kuchunga pia mali zao, kwa sababu usalama wakati mwingine unaanza na wewe and then ndio unakuja kwa mwingine. Lakini pia pamoja na jukumu letu kubwa hilo la kuhakikisha tunalinda maisha ya watu na mali zao katika viwanja hivi vya Sabasaba au vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tuna banda letu la Jeshi la Polisi. Banda hili mahususi kwa ajili ya kutoa elimu nini Jeshi la Polisi linafanya, jukumu kubwa la Jeshi la Polisi ni kitu gani. Tunaelimisha jamii hapa kwamba jukumu letu ni kulinda maisha ya watu na mali zao, lakini vile vile tunatoa elimu mbalimbali kwamba unapotaka kutoa malalamiko au taarifa yako unatakiwa upitie wapi. Kwa hiyo ukienda kwenye banda letu utakuta kuna chumba cha mfano cha mashtaka, wengine wamezoea CRO au counter. Lakini baada ya counter utakuta kuna kamisheni ya ushirikishaji wa jamii na vitengo vyake vya uelimishaji jamii, ushirikishaji jamii, polisi jamii, namna ya kuanzisha makampuni ya ulinzi, dawati la unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Pia tuna dawati la kamisheni ya upelelezi ya makosa ya jinai ambapo utakuta kuna kitengo cha Interpol. Kwa mfano tunatoa elimu kabla ya mtu kutaka kuagiza gari au kununua gari, tunaweza tukamshauri tukafuatilia hiyo kampuni ambayo anataka kuagiza gari kama kweli kampuni hiyo iko na iko registered kwenye imesajiliwa katika nchi husika. Lakini pia tunaweza tukaangalia hiyo gari kama haijaibiwa, kwa sababu tumeshajitokeza watu wengine wananunua magari, unajikuta kwamba hilo gari limeibiwa na anakamatwa, matokeo yake anapoteza fedha yake na gari alilonunua anapoteza. Lakini vile vile tuna kamisheni ya operation na mafunzo. Pale unakuta kuna vikosi mbalimbali, kuna boharia mkuu ambaye ndiye anashughulika na ushonaji na kutengeneza sare za Jeshi la Polisi. Lakini pia kutokana na kiwanda chetu ambacho tumekianzisha hivi sasa, ambacho kilifunguliwa hivi majuzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, pia tunatoa huduma ya kushona uniform za makampuni mbalimbali ya binafsi, lakini pia tunaweza pia kushona za majeshi mengine, kwa hiyo karibu sana. Lakini pia tunashona hata uniform za wanafunzi, tunashona hata suti, na pia tuna chuo chetu cha ufundi cha ushonaji. Kwa hiyo watu wanaweza kaja wakaleta vijana wao ambao wamemaliza darasa la 7, waliomaliza kidato cha 4, wakajifunza ushonaji mzuri. Nafikiri mnaona nguo zetu tunavyoshona vizuri. Kwa hiyo tuna mafundi wazuri wa kuwafundisha. Lakini pia tuna kitengo cha ufundi au kitengo cha ujenzi. Lakini pia kwenye ufundi tuna shule yetu ya udereva. Watu wanajifunza udereva pale, umahiri wa kuweza kufuata sheria za usalama barabarani, na ukifika kwa kweli tunakuelimisha vizuri namna kujiunga na chuo hicho, na utakapomaliza utakuwa ni rahisi kwako kuongoza vizuri upata leseni. Lakini vile vile tuna kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi ambayo tunashughulika na mambo mbalimbali ya kuchunguza matukio mbalimbali. Lakini hapa utakuta pia tunashughulika, tunatoa elimu kuhusiana na namna ya kujiepusha na makosa ya kimtandao na kadhalika. Lakini nirudi nyuma kwenye kamisheni ya upelelezi, tuna kitengo pia cha madawa, tunatoa elimu kuhusiana na athari na madhara ya kutumia madawa ya kulevya, kujihusisha na madawa ya kulevya. Kwa hiyo ukifika hapa, lakini pia tuna kitengo chetu, kikosi chetu cha usalama barabarani, wana eneo lao ambalo tunatoa elimu kwa watu mbalimbali namna ya kufuata sheria za usalama barabarani, ni viashiria gani ambavyo ukivizembea unaweza ukajiingiza kwenye ajali na kadhalika. Lakini tuna kitengo chetu, tuna kikosi chetu cha mbwa na farasi, tunawaelimisha wananchi mbwa ni mnyama wa aina gani, ana faida gani, mbwa yukoje, mbwa ni mlinzi asiyeenda likizo, ni mlinzi asiyepokea rushwa, Ni mlinzi ambao ukimtunza vizuri unaweza ukampa amri yoyote na akafanya amri yoyote ile utakayo. Unaweza ukamfundisha kwamba awe anakula saa fulani na awe anakula saa hizo. Hata mtu mwingine akimpa chakula hawezi kula. Kwa hiyo
Kiongozi, kwa hiyo ina maana hata mimi nikiwa nyumbani kama nikamtreat mbwa wangu vizuri anaweza kunisikiliza.
Njoo kwenye banda letu tukufundishe na atakusikiliza, utampa amri, kaa chini, simama, kimbia, kamata huyu na anakamata. Kwa hiyo tunatoa elimu ya aina mbalimbali, watu waje. Kwa mfano hata watu wengine wanajifunza na wanataka kufungua makampuni ya ulinzi binafsi, hajui afuate taratibu zipi. Wengine wanamdanganya, wanamwambia fanya hivi, mara sijui fanya hivi, lakini ukija hapa tutakupa elimu hiyo ya namna ya kuanzisha kampuni yako ya ulinzi binafsi na ukawa na walinzi wako, ukapata kazi sehemu mbalimbali au ukaweza kujipatia kipato. Kwa hiyo nataka ni waombe tu wananchi wanaotembelea viwanja hivi vya Sabasaba wasisite kufika kwenye banda letu la jeshi la polisi. Lakini baada ya kutembea katika maeneo yote hayo niliyoyataja na mengine ambayo nimeacha, unamalizia na kikundi chetu au kikosi chetu cha bendi ambacho tunaita steel band au bendi ya mapipa ya utumbuizaji, unasahau ule uchovu.
Masuala ya utumbuizaji.
Na baada ya kumaliza tuna kikosi chetu cha afya. Unaenda pale unapima afya yako, wanakushauri kama pressure haiko vizuri, sukari haiko vizuri, watakuelekeza vizuri, watakupatia taratibu zote za kufuata za kiafya, na ukiondoka kwenye banda letu hutakaa ujute.
Basi shukrani kwa timu yako kiongozi.
Nawashukuru sana, na mimi nawashukuru sana kwa kufika kwenye banda letu. Karibuni tuelimishe jamii, kwa sababu wananchi wanahitaji elimu, na elimu kupitia vyombo vyenu, kupitia chombo chenu itawasaidia sana wananchi wa Tanzania waendelee kuwa salama, na wakishakuwa salama ina maana kujiletea shughuli zao za kimaendeleo, wataweza kushiriki katika shughuli za maendeleo na kujipatia kipato cha kutosha.
Naam, shukrani mtazamaji wa TechAfrica TV, huyo ni SACP David kutoka katika jeshi la polisi Tanzania akituhakikishia kwamba ulinzi umeimarishwa, tupo salama kufanya chochote ambacho kipo sambamba na sheria za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si moja kwa moja tunaanza hapa kuelekea katika vitengo mbalimbali vya jeshi la polisi. Endelea kusikia round na TechAfrica TV, tukuburudishe, tukuelimishe, lakini tukufurahishe vile vile.